Lake.
Maana ni makao yake.
Fanyeni nini?
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Hiyo Biblia inasema elekezeni nyuso zenu hapo,
nawe uende huko.
kisha baada ya kuangalia huko na wewe uende huko, kama vile Waislamu wanaangalia Maka na wako na ibada maalumu wanaifanyia Maka. Waislamu wanatoka hapa kwenda hija Maka. Bible inasema angalia huko kisha na wewe uende huko. The question is, Wakristo wanaangalia wapi na wanaenda wapi?
Hapo sasa
Kama hii si yetu Waislamu. Ndio nikasema Biblia ni zetu. Wakristo mkusanye Biblia kule mtuletee msikitini. Ikifika Sunday mnakuja mnatuomba, tunawapatia, mnatumia, alafu mnaturekeshea tena, tunaweka because ni vitabu vyetu. Mlichukua tu bahati mbaya. Bahati mbaya tu.
naona kuna swali.
Haya.
Karibu sana.
Kaka, habari yako?
Nzuri sana kwa majina naitwa Musa Juma, ambapo ni Moses Juma, lakini Mkristo.
Naam. Musa Juma. Moses Juma. Ubarikiwe sana.
Lakini majina ya Kiislamu, lakini Mkristo.
Nimeyasikia kabisa. Na mimi naitwa Isaka na mimi ni Muislamu.
Asante sana.
Karibu sana katika adhara yetu nzuri ya amani.
Asante, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Asante.
Nilikuwa na swali, naweza kupewa nafasi?
Umesema nafasi ni ya kwako na microphone ya kwako. Hata ukitaka uende naye nyumbani tuletee kesho, uko na uhuru. Swali ya kwanza ni ipi?
Swali ya kwanza,
Naam.
wakati Mungu anaumba ulimwengu, aliumba kwa siku sita, siku ya saba akapumzika.
Aha. Mhm. Naam. Aha.
Alivyoviumba vyote akasema,
Naam.
watu wanisikie vizuri, naitwa Moses, wanamjua,
Kabisa. Ndio.
na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu.
Naam. Naam.
Huyu Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Naam.
nilikuwa Muislamu.
Ndio.
Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaambia kina nani?
Hey. Hey. Alikuwa anaambia kina nani?
Haya, nakuja hapo.
Naam.
Katika imani yangu ya Kikristo,
Mhm. Naam.
huyu Yesu alikuwapo kabla ya ulimwengu kuumbwa,
Naam. Aha. Naam.
na ndio maana akasema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, akamuumba Adam.
Naam. Ha?
Kama Mungu alikuwa peke yake, alikuwa anaongea na nani?
Eh. Aha.
Katika imani yangu inasema alikuwa anaongea na malaika, na Yesu alikuwako kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Naam. Aha. Kwa hivyo alikuwa anazungumza na malaika na Yesu.
Alikuwako kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Ndio alikuwa anashauriana wao. Kwa hivyo unataka kumweka Yesu ako na nafasi gani kwa Mungu?
Yesu katika upande wa Mungu, Mungu ako katika nafsi tatu.
Mm. Naam. Hey.
Ni mmoja lakini nafsi tatu.
Aha. Hebu ya kwanza.
Ya kwanza,
Hey.
Mungu muumba mbingu na dunia,
Ina maana Mungu Baba.
Mwana ndio Yesu ako hapo, na Roho Mtakatifu.
Aha. Aha. Huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu
Eh.
ni kile anaweza kupa imani fulani, fanya kitu fulani bila mtu yoyote katika imani yako unaweza kufaulu.
Naam. Naam. Ndio.
Ndio Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa mimi vile naelewa, kama sielewa vizuri mtanieleza.
Mm. Naam. Takusaidia.
Alisema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, si mfano wake, kwa mfano wetu, kumaanisha alikuwa na watu hapo mahali alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaumba mwanadamu Adam,
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Hey. Naam. Ndio. Hey.
akampa msaidizi Eva,
Ndio.
kumaanisha Yesu alikuwa. Na tukienda katika Biblia, Biblia ni yenu, ni yetu.
Aha. Biblia ni yetu, mlichukua tu wa Kristo mkaanza kutumia, lakini yetu.
Sawa.
Naam.
Kuna mahali nimekosea kidogo katika fahamu zangu, lakini wale mapasta wanaweza nisaidia.
Naam.
Hiyo kitabu kiko, hicho kitabu kinasema, ewe Mwenyezi Mungu unitukuze mimi katika utukufu tuliokuwa nayo kabla ulimwengu kuumbwa.
Ndio. Nasemaje? Naam.
Kama sijakosea ni Yohana 12:17.
Ah.
Kama sijakosea, alikuwa alisemaje?
Hebu nikusaidie. Nakusaidia.
Ila anisaidie.
Nakusaidia 17 anza 1 Yohana. Yaani ukisema tu vile nasema sisi makompyuta pia tuko naye kupa tu. Wewe ukisema tu andiko fulani nasema hivi tunakupa mahali ipo. Biblia inakwambia ni ya kwetu hiyo.
Na si ndo walimu wenu.
Na sisi ndio walimu.
Subirini tuwafunze.
Yaani mkosa Biblia kanisani mnakuja kwetu tunawaandikia ingine, asubuhi mnachukua mnaenda kuhubiri.
Mnakaribishwa. Anasema akipata ukweli atarudi tena kwa Uislamu.
Haya.
Mnakaribishwa. Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imefika, saa imekwisha fika, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
Naam. Naam. Ndio. Naam. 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 Haya, mpe mic.
Karibu.
Ndio hiyo eh?
Asante. Ni hapa
Ni hapo. Sasa ndio pointi yako gani hapo?
pointi yangu ni hapa. Ikiwa Yesu alizaliwa na Mariamu,
Naam.
hakuwako wakati ulimwengu unaumbwa, ataambiaje Baba unitukuze mimi nami nikutukuze wewe?
Ndio. Naam.
Hapo ndio swali langu.
Haya. Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, sio Yesu peke yake alikuweko, hata mimi na wewe tulikuwako kabla ya kuumbwa dunia. Ushahidi huu hapa, 91 Zaburi ndani ya Biblia yako hiyo. 91. Sio Yesu tu, pia mimi nilikuwa na wewe ulikuwa na Yesu alikuwa. Twende.
Aya 91 inasema Zaburi, wewe Bwana umekuwa makao yetu
Naam. Wewe Bwana, ukisikia Bwana in capital letter in the Bible maana yake ni Mungu. Ewe Mungu umekuwa makao yetu. Maliza.
kizazi baada ya kizazi,
Generation after generation.
kabla haijazaliwa milima
Kabla, yani kabla haijazaliwa milima watu, yani generation baada ya generation.
wala hujaiumba dunia.
Wala kwa hivyo kabla dunia haijaumbwa tuko, kabla milima kupatikana tupo. Mpe maiki.
Karibu.
Umenielewa vizuri?
Nimeanza kukupatapata.
Kwa hivyo tulikuwa, lakini hatukuwa katika hii mili ambayo tuko nayo. Hii mwili umekuja naye baada ya kuzaliwa, lakini kule ulikuwa katika ulimwengu wa kiroho, ulikuwako. Ndio Mungu mtu wa kule akakuleta hapa. Ndio kasikia mtu akifa, tuna kawaida ya kusema Mungu iweke roho yake mahali pema peponi, lakini mwili tumeweka kwa mafumbi, lakini roho najua tayari mwenyewe ashafanyaje, ashaichukua.
Chukua.
Kwa hivyo imerudia mwenyewe kama alivyoitoa. Hebu Quran sura ya 4 aya 171.
Sura ya 4
Aya 171.
171 inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Ndio. Asante. Naam.
Masihi bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Asante. Asante. Aliyo. Twende. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
kama roho nyingine.
kama roho zingine.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake.
Mpe maiki.
Karibu.
Umesikia?
Wala msiseme watatu.
Mpe maiki. Umesikia habari hiyo?
Nimeisikia vizuri.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshatuelezea ndani ya Qur'ani kwamba roho zote zimetoka kwake kwa pamoja
Tuko pamoja.
na zilikuwako kabla kuumba dunia. Kwa hivyo tulikuwako, lakini katika ulimwengu wa kiroho. Sasa huyu Yesu inakuwaje leo